Boke, mbona umekaa maeneo haya? Kuna tatizo?
Unajua siko sawa kabisa Pete. Kuna vitu vinanichanganya. Hata sijui nianzie wapi.
Yaani kabla hata hujaniambia, sura yako inaonyesha kwamba hauko sawa.
Huwezi amini kazi ambayo nimepewa kufanya sasa hivi. Watu ambao wanatakiwa kuwafuatilia wanafanya kazi na mkongwe.
Mkongwe? Mkongwe huyu huyu ambaye jina jingine tunamuita Boy, au huku ulipoletwa kuna mkongwe mwingine?
Huyo unamjua wewe.
Ina maana zile story alizotuambia Samundu kwamba mkongwe amepotea, ndio maana walikuwa wanatupanga. Na isitoshe wakafika mbali, wakasema kwamba zile mali anazomiliki alipata mpenzi jini ndio akampa ule utajiri. Ina maana pia walitudanganya. Dada, maisha yana siri sana. Da.
Yaani Pete, kitu ambacho ukijui ni kwamba mkongwe ni muongo. Yaani sio tu ni muongo, sio mtu wa kumwamini kabisa. Kwa sababu huwezi amini, sasa hivi ndio napata picha kamili ya mambo yote ambayo yalikuwa yanaendelea hapo mwanzo. Mwanzo walisema kwamba mkongwe amepotea. Baada ya muda akarudi, akapata utajiri wa ghafla. Baada ya hapo mara tena akapata kichaa. Alipopata kichaa kapotea. Alipokuja kupotea mara sijui hajulikani alipo. Yaani mimi ninachojua kwa sasa ni kwamba mkongwe yupo huko kwa ajili ya kutafuta pesa, ili akirudi kule awaambie kwamba amepewa na mpenzi wake jini. Na hii sio mara ya kwanza, maana yake itakuwa ni kazi ambayo anaifanya siku nyingi tu na alikuwa anajificha. Sasa hivi anachotakiwa kufanya ni kazi na sio kuendekeza urafiki.
Naona kazi kama inaenda kuwa ngumu kwa sababu yule ni rafiki yako, mmetoka naye mbali. Ila usijali dadangu, mimi nakuamini katika hili unaweza. Haya, twende nyumbani basi.
Abuye, mimi nimekuita huku pembeni, kuna issue nataka nikwambie ambayo sitaki Tony ajue kabisa.
Mm.
Unajua kutokana na hizi mishemishe sometimes kuna issue waga nakupa wewe mwenyewe hujui ni issue gani.
Mm.
Sasa hizi issue kidogo zinahitaji usiri.
Ndio.
Zinahitaji usiri na vile vile zinahitaji uaminifu. Na mimi ndugu yangu nimetokea kukuamini kwenye kiwango cha mwisho kabisa. Sema kutokana na hizi kazi tunazozifanya, wewe natakiwa nikupeleke kwa mganga ili ukauoshe kidogo mwili wako ili kila kitu kiende sawa.
Mm. Labda nikuulize kitu tu hapo. Kweli kuna mzigo wananipaga bwana, upeleke sehemu fulani, usisimame njiani, yani iko hivi mpaka ufike. Sasa sijajua ni mzigo gani wanapeleka.
Sidhani kama kuna haja ya kujua ni mzigo gani. Sema wewe jua kwamba ni mzigo ambao hautakiwi kuonekana. Ni mzigo wa asili, hautakiwi kuonekana na hauruhusiwi kuufungua kama nilivyokuambia awali. Wewe simamia humo, mambo mengine utakuja kuyajua taratibu baadaye. Sema kikubwa natakiwa nikupeleke kwa mzee ili ukatotoe mikosi ili naye maisha yako yanyoke.
Basi haina noma. Mimi siwezi kukupinga kwa sababu umenisaidia kutoka huko baharini kuniokoa mpaka kufikia hapa. Siwezi kukupinga kwa lolote.
Basi baadaye baadaye hivi itabidi nikupeleke kwa mzee Chako.
Mm.
Mzee Chako, bwana, leo nimekutembelea tena bwana.
Na mjukuu wangu. Hapa kwako, hapa unakuja muda wote.
Ah, najua. Ah, mzee wangu wewe nakukubali sana bwana. Sasa mzee, nimemleta ndugu yangu
Ndio. Ndio.
ili umpe kinga. Si unajua kazi zetu.
Naelewa kazi zenu, hatari. Ehe. Kazi zangu zinasemaje huko mjini?
Ah, kazi zako mzee.
Ehe.
Town mi loketi. Mi loketi natisha mzee.
Ndio.
Wakitimba nimesepa.
Mimi mzee Chako niko vizuri, hatari. Natisha mjini hapa.
Loketi mzee. Mi loketi.
Sasa mwenye iko tayari?
Ah, hilo sio swala la kumuuliza mzee. Piga kazi.
Lete mkono wako. Naomba mkono wako.